Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kule kubahatika katika siku hizi tukufu, siku ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia hakuna amali inayompendeza Allah zaidi kuliko kufanya amali ndani ya siku hizi, kwani ni siku ambazo ameapa nazo Allah tabarak wa taala, na tunamjua Allah ni adhim, anachoapa nacho kinakuwa adhim. Mada yangu insha Allah yazungumzia ibadatu jabril khawatir, ibada ya kuziunganisha nyoyo zilizoumia, nyoyo zilizovunjika. Mtu ambaye yuko katika hali ya haraj, ana uzito katika kifua chake, ima wa kimada, pengine hana hela, ana tatizo kubwa la pesa, la chakula, la dhiki ile, au vile vile hata fikra, amechoka na hali zilivyo za maisha, au pengine hasira pia zimemjaa. Sasa mtu huyu utakapomuondoshea ile dhiki aliyonayo, basi hii ni ibada katika ibada bora sana ambazo zastahiki waumini waitambue ibada hii kama wanavyozitambua ibada nyingine. Mara nyingi sisi tunakuwa wazuri katika ibada hizi za swala, kufunga, lakini katika utu, kumtambua mwanadamu na matatizo yake, kumtambua mwanadamu na hali zake, hatuchungi hilo. Unaweza kuwa na maneno mazito ukamwambia mtu bila kujali kwamba haya maneno labda yatamuumiza huyu, hakuna kuangalia hivyo. Lakini kumbe mtu aweza kuwa katika dhiki au akawa amekerwa na jambo, ukamwambia neno lile kero lote likaondoka. Nakumbuka kuna bwana mmoja katika maamiri waliotangulia katika dola hizi za Kiislamu, alimwalika bwana mmoja chakula. Yule bwana hali zake hohahe duni, katika kile chakula akamchomea kondoo mzima, akachomwa kondoo vizuri, akaletwa mezani. Bwana yule kupambana na nyama labda ya udhiya mpaka udhiya, basi yule bwana akawa yuacheza rafu kweli, piga mapande yale mpaka huyu amiri akawa kidogo ameona, mbona anakula hivi? Akamwambia Sheikh, kwani huyu kondoo siku moja alikujeruhi, alikupiga kichwa, mbona unakula kwa kisasi hivyo? Akamwambia hata mimi nakusikitikia na kuona na kushangaa, wamhurumia sana, labda siku moja alikunyonyesha. Tumeelewana? Ikapita. Baada yule kutafshika kwamba huyu wala mbele yangu vibaya, zikaondoka zile dhiki, akacheka. Mwambia unamla kama una kisasi naye alikuumiza siku moja. Akamwambia na wewe unamla kwa polepole kwa kumhurumia, siku moja alikunyonyesha huyu. Basi mambo yakaisha. Sasa haya ni maisha muumini atakikana awe nayo katika ulimwengu wake, kuweza kuiangalia au kuzilinda hisia za mwingine. Na hili ni jambo mara nyingine hata utakuta ugomvi wetu mara nyingi Ni kukosa muraatul mashair, watu kutolinda hisia ya mwingine. Wewe hujali, wajiangalia wewe tu na uselfish wako, hutaki kujua hili kwa mfumo huu ninaofanya mwingine namkera. Hivi watu ala, wewe ukatoa mswaki wapiga mwana suna sana, eh? Hivi kweli wao wenye kula atafurahi kweli? Au hii suna hii utapata thawabu kweli? Na wote wakuapiza. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo ni katika jambo zuri kwa Muislamu kule kulinda hisia za wengine, kwa sababu utakapokuwa ni mwenye kujenga ile mioyo iliyovunjika, ina maana utamfurahisha sana Allah tabarak wa taala. Na ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, mmoja wenu akifanya amali yeyote, tendo lolote, alifanye vizuri. Katika namna ya kufanya vizuri ni pale utakifanya kitu kisikere mwingine, pale utakifanya kitu kiweze kuwa ni sababu ya kumfurahisha mwingine. Na ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika amali zinazompendeza Allah baada ya amali za fardhi ni kule kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Kwa hivyo itambulike kwamba ibada hii ya kuziunganisha nyoyo, na nimeunganisha kwa sababu maudhuu ya kongamano letu hili ni inayatul Islam bidhuafa, ni kule Uislamu kushughulika kwa Uislamu na wanyonge. Na bila shaka mtu ambaye amevunjika moyo havunjiki isipokuwa ni unyonge wa aina yoyote umemfika, imana maradhi au ana tatizo lolote ndio linakuvunja moyo. Huwezi kuwa na mazuri ukavunjika moyo. Sasa kule kujenga moyo wa Muislamu ambao umevunjika kwa njia yoyote ile, basi ni moja katika ibada. Sufyanu Thauri rahimahullah asema, ma raaitu ibadatan yataqarrabu biha al-abdu ila rabbih mithla jabri khatiri akhihi almuslim, sijaona ibada iliyo mzuri ambayo Muislamu anaweza kujikurubisha nayo kwa Mola wake kuliko kule kuunganisha moyo wa ndugu yake Muislamu. Ana tatizo akamtoa kwenye tatizo lile, ana dhiki akamtoa katika dhiki zile, ana hili na lile, ukaweza kumwonyesha kwamba bado una maisha katika dunia hii, hili lisiwe gumu kwako, kwa sababu Mola wako kwake yote hayyinun, ni mepesi, hakuna gumu kwa Allah. Unapomweka mtu katika hali hiyo, basi wewe umeifanya ibada mzuri. Subhanallah, jabrul khawatir, kule kuziunganisha zile nyoyo na hisia za watu. Neno hili la jabru limetokana na jina la Allah tabarak wa taala. Allah anaitwa Al-Jabbar. Mara nyingi Waswahili ukitia Jabbari ni jitu lenye, ndio Uswahili kwa jamaa, jabari kweli kweli. Kwa hivyo ni migumu tu. Hapana, Jabbari ni mwenye uwezo wa kumuunganisha mtu ambao moyo wake umevunjika. Alikuwa fukara akamfanya tajiri, alikuwa mgonjwa akampa afya, alikuwa dhalili akamfanya aziz. Kazi hiyo ni Allah tabarak wa taala, ndiyo sifa yake, anaitwa Al-Jabbar, mwenye kuunganisha vile viliovunjika vunjika. Lakini sisi huichukulia Jabbar kiuswahili upande mmoja tu, sema jabari kweli kweli, basi maana yake huyo ni vunja vunja tu. Kumbe jabari ni kuunganisha kilichovunjika. Allah tabarak wa taala katika sifa zake amejisifu kujieleza Huwa Allahu alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim huwa Allahu almalikul quddus salamul mu'min almuhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Kwa hivyo neno hili vile vile linaingia katika sehemu hii ya wewe kujua kwamba kule kujiunga, kuingia katika sifa za kuziunga zile nafsi ambazo zimevunjika moyo ni katika sifa bora na ni sifa ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni katika jina lake hilo Al-Jabbar, ambao ni muttasifun bikathrati jabrihi hawaij al-khalaiq au hawaij al-khalaiq, ni katika sifa yake ya wingi wake Allah tabarak wa taala kuziunganisha zile nyoyo za viumbe walokuwa katika hali duni, na mara moyo wake ukabadilika akawa ameingia katika hali mzuri. Hiyo ni kazi ya Allah tabarak wa taala aliyesema, amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu su. Nani mwingine anaitikia maombi ya yule mwenye matatizo, na ni nani anayeondosha mabaya isipokuwa ni yeye Allah Al-Jabbar. Ilikuwa ni katika dua ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakati kama hadithi iliyotokana na Ibn Abbas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu baina sijdatain, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotoka kwenye sijida ya kwanza, anapokaa kabla kurudi katika sijida ya pili, akisema Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni warzuqni. Katika dua zake akisema Allahumma ighfirli, e Mola nisamehe mimi, warhamni, na unirehemu, wahdini, na uniongoze, wajburni, na uniunganishe, kwa maana usiniache nikavunjikiwa na hali yoyote ya kimaisha. Kwa hivyo ni katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa kwenye Sunanu At-Tirmidhi. Bila shaka kiubinadamu, kiakili, kila mtu ambaye ataweza kukuleta katika hali mzuri utampenda, na kila kitu kitakachokufanya wewe, kitakachoweza kuunganisha vitu vyako, mambo yako, kitu hiko utakipenda, na chochote chenye kukutenganisha utakidharau na kukichukia. Wasema kuna babu mmoja kana khayatan, alikuwa ni mshonaji, kazi yake ni kushona nguo. Wa kana ya'malu hadha al-amala ma hafidi, alikuwa akifanya kazi hii dukani kwake na mjukuu wake. Siku moja yule babu akamwambia yule mjukuu, lete lile bunda la kitambara. Akaleta lile bunda la kitambara. Alipokileta kile kitambara, alafu akamwambia pale kuna makasi, ule mkasi pale ni mpya na mkono wake wa kushikia yale makasi ni wa dhahabu. Akamwambia niletee yale makasi yale ya dhahabu yenye mkono wa dhahabu. Akaleta. Yule babu akaanza kukikata kile kitambara vipande vipande, vikata kama fundi kaida yake. Taona amekata hivi, hii nusu mita, ile amekata robo ile, akavikata. Alipomaliza farama, akatupa ile makasi ambayo yenye mkono wa dhahabu chini, akaibwaga chini miguuni. Alafu akamwambia lete ibra, pale kuna sindano niletee. Sindano ya kawaida ndogo ya chuma. Akamwambia niingizie uzi, macho yangu ni dhaifu. Akashona, akaunganisha vile vipande vya vitambara mpaka ikawa nguo nzuri ya kupendeza. Alafu babu yule akachukua ile ibra, ile sindano, akaingiza, akaidunga kwenye kilemba chake juu ya kichwa. Yule mjukuu kidogo akashangaa, akamwambia nini?
Akamwambia, nakushangaa, makasi yenye mkono wa dhahabu umetupa chini, sindano ya chuma ndogo ya haifiki hata dirhamu moja umeiweka kichwani, juu ya kichwa. Akasema kwa kuwa makasi kazi yake ni ya kukatakata na kutenganisha, kwangu hayana thamani, ndio nikayatupa chini. Lakini sindano ndogo kazi yake ni ya kuunganisha, ndio nimeipa thamani nikaiweka wapi? Kichwani. Ina maana kwamba muumini anavyotakikana wakati wote awe ni mwenye kuunganisha. Kama ni watu, uko tayari, umeona wenzako wana matatizo, wametofautiana, al-islah bainahum, usimame katika kuwapatanisha, kuleta undugu. Yani kazi yako ni kuunganisha. Mtu binafsi unamuona amevunjika moyo kwa jambo fulani, mpe moyo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembelea wagonjwa. Anapomtembelea mgonjwa, maneno anayompa ni ya kumpa nguvu mgonjwa. Akifika tu kwa mgonjwa anamwambia nini? La bas tahurun insha Allah. La bas, hakuna chochote kibaya. We, hii ni Allah atakusafisha na dhambi zako tu, hakuna baya. Mgonjwa anapata nguvu kwa dhikri hii fupi tu, la ba'sa tahurun insha Allah, hakuna baya lolote la kukufika. Haya Allah amekuletea huu mtihani, lengo ataka kukusafisha wewe, ni katika vipenzi vyake, wewe safi. Atapata moyo. Waonaje ungeingia kwa mgonjwa ukamwambia nini? Homa ya dengu. Ai, hii ndio iliyopeleka babangu. Subhanallah, homa hii leo ya ngapi? Ya tatu. Hivyo hivyo siku ya nne baba leo atakuwaje mgonjwa? Naam, tumeelewana? Kwa hivyo ushamaliza wewe. Dengu haifanyi kazi, utaua ni wewe, si dengu. Sasa tumeelewana? Kwa nini? Kwa sababu ya lugha yako uliyoitumia haikuwa ya kumuunganisha, imekuwa ya kumkata vipande vipande kabisa, umemmaliza wewe. Kwa hivyo jabrul khawatir ni katika ibada tukufu ambao sisi leo tumeikosa katika maisha. Watu wengi hawajali, watu wengi hawajali. Wacha kwa mtu kwa kawaida, hata mwanawe pengine labda mtoto wake amekuja pengine ameanguka katika masomo, baada ya kumwambia hii kawaida, mimi nilifeli mara tatu lakini mara nne niliscore excellence. Lakini sasa mimi nakujua bwana, hapa hakuna mtu, mimi nakujua kitambo mwanangu, basi tu hizo fitwa ni kawaida tu, lakini kwamba hapa hakuna mtu. Sasa huyu mwanawe umemfikisha hapo, mtu kando utamfanyaje? Tumeelewana? Ni somo muhimu. Ukiangalia Qur'ani kwa makini, ilijenga Allah tabarak wa taala. Angalia katika kisa cha Yusuf alayhi salam. Nabii Allah Yusuf, kama tunavyojua kisa chake kirefu, lakini njama ilipangwa, ilikuja fikra, ikaja takhtit, ikaja tamfidh. Na suratu Yusuf yatufundisha haya mambo matatu muhimu sana. Mwanadamu lazima awe na fikra, alafu lile fikra aliplanie, ile fikra yake aiplanie namna alafu awe mtendaji. Mara nyingi sisi hatufikiri, na ndio utafanya vitu vya ajabu ajabu. Hata huyu bwana ndio, hata huyu, kwa sababu hajatumia akili, hajafikiri. Madamu kufikiri utafanya upuzi. Au wengine hufikiria jambo lakini hakuna takhtit, hakuplani namna ya kulifikia, hufiki, utabaki kufikiri tu, ni ndoto tu, itakuwa dreaming tu.
Lakini pia kuna wengine hufikiri na wakaplan, lakini utendaji aona mimi nitaweza, lakini mimi siye mtu wa kufanya kazi hii bwana, hii atakawa kubwa. Lakini wewe uloitambua hii fikra na ukaplani, wewe ndiye mkubwa unaiweza kuifanya fikra hii. Kinachotakikana ni yote mambo matatu: kufikiri, takhtit, kuplani na tamfidh. Na vile vile tatu is tafkir, takhtit, tamfidh. Mambo yatakwenda vizuri. Ndugu zake Yusuf walifikiria kwamba huyu Yusuf apendwa sana na baba yetu, ahabu ila abina, baba anampenda sana. Hizo ni fikra, lakini lazima tuplani namna gani tutaondosha mapenzi haya. Huyu ni kumhamisha, tukampeleka ardhi ya mbali. Lakini tutaweza vipi kumpeleka mbali asipoonekana? Alquhu fi ghayabatil jub, tumtupe ndani ya kisima. Fikra, plani na lakini Allah tabarak wa taala katika kutaka Yusuf abaki kuwa kiumbe bora mwenye natija ulimwenguni, kitu cha kwanza alichompatia ulinzi wa kwanza, Allah aliijenga hisia zake. Alizijenga hisia zake. Wakati anafanyiwa jambo baya, Allah alimletea wahi kwamba usibabaike, haya wanaokufanyia kuna siku wewe utawatolea habari. Sasa akimwambia mtu yuwauawa, tupa ndani ya kisima, na huku ambiwa utakuja waelezea hii story, ina maana Yusuf amekuwa na confidence kwamba yeye hapa kisimani hatofanya nini? Hatakufa. Kwa hivyo ule wahi wa Allah ulimpa uhai Yusuf na nguvu, akaishi ndani ya shimo refu la kisima, ndani tena akiwa ndani kwenye maji, na akaokotwa salama kwa sababu ya maneno Allah aliyoingiza kwenye moyo wa Yusuf pale aliposema, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Walipokwenda naye na wakaamua kwa pamoja kwamba wamtupe kwenye lile shimo lenye kina ambacho ni kisima, hapo Allah alimuingiza Yusuf, alimpelekea wahi. Haya maneno ndiyo yalomfanya, sio mchezo utupwe ndani ya kisima, si visima vya leo vya karni hiyo, sio hivi visima vya kuchimbwa na teknolojia, hapana, mijishimo ya wakati huo. Hebu fikiria giza lake na utisho wake, ingetosha kule kutupwa yuanguka, angekata roho. Lakini maneno ya wahi yalopelekewa na Allah kwamba utawapa hii habari, hii story wanaokufanyia hii movie yao utakuja kuwasimulia, na hali wao watakuwa hawajui kama wewe ndio walokufanyia kitendo. Hii ilimpa Yusuf moyo, akashuka kisimani akiwa smart, bila ya kuumia, bila ya uoga, kwa sababu Allah ashamjenga kwamba wewe usijali hizi story utazisimulia. Atazisimulia akiwa maiti? La, ina maana wewe utabaki hai, hilo halitokutoa roho. Yusuf alipata nguvu. Tuambieni watu wetu maneno mazuri, tuwajengeni watu wetu. Zamani wazazi, mabibi zetu, wale hababa zetu walikuwa wakiwalaza watoto, wanawaimbia nyimbo za ushujaa kwamba wewe utakuwa kama babu yako fulani. Anatolewa kisa kizima cha Yusuf au cha vita vya Uhud au Badri, ndio nyimbo zilikuwa wakilaziwa watoto ili alale na nguvu amke. Leo sisi watoto wetu walazwa kwa ajili tupate kufanya starehe zetu. Sasa anaimbiwa nyimbo ili alale asimkere mama atakutoka kwenda kwenye harusi, atakwenda wapi, basi ndio humlaza mapema apate kufanya shughuli zake. Lakini wale walikuwa wakilazwa kwa maneno ya kujenga hisia zao. Wasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunajua katika maisha aliyoyapitia Rasulullah yalikuwa maisha mazito, maisha ya mapambano. Mtume amekuwa Makka miaka 13 na hana faraja. Kila anavyofanya Makureshi wanamzidi kwa nguvu, kwa vitendo, kwa maneno, wanamdhalilisha, na ikafikia mwisho kumtoa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka Makka akiwa yuwahuzunika, akharajuni min ahabbi albiladi ilai, hawa wananitoa mji ninaupenda. Mtume atoka Makka, iangalia Makka huku machozi yakimtiririka. Lakini kitu gani kilimpa nguvu Mtume akaishi na nguvu Madina? Kwa sababu unyonge huu kama hukuupata kwenu ushindi utaupata kwa watu. Bila shaka angekuwa Mtume mnyonge Madina, nguvu sikuzipata kwetu, nitashinda kwa watu. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliingia Madina na akawa na nguvu maradufu, kwa sababu Allah tabarak wa taala aliujenga moyo wake, aliunganisha ile nguvu iliyovunjika ya kutolewa mjini, Allah aliunganisha. Akamwambia maneno haya Allah tabaraka wa taala, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin, yule ambaye amekuteremshia Qur'ani, amekupa Qur'an, basi yeye ndiye atakuregesha mjini kwako. Sasa ikiwa amemwahidi ni Allah kwamba utarudi Maka, Mtume ana wasiwasi gani? Nguvu hii ilimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa Maka, Madina, na nguvu yote ya kila aina, akafanya shughuli zake, na mwisho akarudi Maka na ushindi, kwa sababu ya Allah tabarak wa taala ameunganisha moyo wake. Ni wajibu kwetu sisi tujue kwamba hii ni ibada nzuri, ibada ya kuziunganisha nyoyo. Mara nyingine waweza kumpata hata mtu amekasirika na wewe, basi jua kule kukasirika huyu ndugu yangu ni hasara. Jaribu ukiweza kupunguza hasira zake, zipunguze. Wasema bwana mmoja alikuwa akitembea na gari, yuwazunguka round about, akaingia kwenye mkono wa mwenzake kidogo. Yule mwenzake akashuka, aona kama atakumgonga, na majibu ikawa ni matusi. Yule akatoa kifua chake mbele kumwambia, afwan, nisamehe bwana, sijakusudia ku. Akamwambia, kwenda emshi ya himar, kamtukana punda. Huyu bwana akajua, da, huyu bwana zishakarbatika, uko juu sana, mpaka ametukana. Maskini asije akaenda akagonga yeye sasa kwa mahasira. Akamwambia, umejuaje kwamba naitwa himar? Ah, huyu hasira zote ziliisha. Akamwambia, kumbe naitwa punda kweli mimi. Akamfuata mpaka kwenye kuna traffic light, gari yake iliposimama akaja karibu mpaka na yeye akasimama na furaha, ana tena hasira. Akamwambia, sidqan tusama himar, kweli hivyo itwa punda wewe? Akamwambia, hata wewe wajua siwezi kuitwa punda mimi mwanadamu. Mbona basi umena? Akamwambia, nimekuona umechemsha sana nikataka ufanye nini? Tumeelewana? Nilikuwa nakuogopea enda kugonga. Sasa kabidi nikuridhishe kidogo, angalau zile hasira zako zifanye nini? Zishuke. Huyu ameudhiwa yeye, ametukanwa yeye, lakini amfikiria mwenzake, nitapunguza vipi zile hasira? Mimi na wewe tujiulize, unapomkera mtu kwa ajili ya kuangalia tu upande wako, wewe uko ni mtu wa aina gani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Allah tabarak wa taala katika Qur'ani tunaona Allah anavyomliwaza baada ya dhiki anazokuwa nazo. Allah analeta aya, wahyi ule unakuwa ni wa kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosha kwenye Suratu Duha Allah alimwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah tabarak wa taala amuhakikishia kwamba atakupa Mola wako mpaka uridhike. Bila shaka maneno haya yatoka kwa Allah, aambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo Qur'ani inatengeneza watu, kwa sababu mumin atakikana aishi na furaha, mumin atakikana aishi na izza, mumin atakikana aishi akiwa hana dhiki, kwa sababu ana Allah na Allah ndiye kila kitu. Qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Sasa huu ndio msimamo wa mumin. Kwa nini mumin awe na dhiki? Kwa nini mumin akose usingizi? Kwa nini mumin awe na matatizo haya na yale, na yeye anajua yuko na Allah? Itakuwa ima kuwa mbali kwake na Allah au kutoishi maisha ambayo sio aliyompangia Allah. Unajua kiumbe chochote kikiishi na wahi wa Allah kitaishi vizuri, na kiumbe chochote kikikimbia wahi wa Allah, kama hakikupata wahi wa Allah. Jamani, mwamuonaje nyuki na nzi? Si wako kwenye kategori moja kwenye umbile, au sio? Au wako tofauti? Nyuki na nzi ukiwasoma wanasayansi mwaonaje? Si wako katika kategori moja? Wote wadudu aina moja, si ndio? Mpaka mbawa zao hivyo hivyo, kila kitu wamefanana. Lakini nyuki, Allah asema auhaina ila nahli, alipata wahi nyuki, mambo yake mazuri. Nzi hakupata wahi, mambo yake, au si kweli jamani? Naam. Wajua hatuna haja kwenda mifano ya kielimu. Umuhumu tu tuanza kujiendea vizuri. Nyuki alipata wahi wa Allah. Nyuki anachokula yuala kizuri, anachotoa ni anachokula kizuri, anakula maua, lakini anachotoa pia ni nini? Asali. Nyuki hutua kwenye ua na ua halivunjiki, haharibu, si mharibifu. Lakini wasemaje nzi? Akiingia kwenye bakuli lako la ubwabwa kwisha wewe. Yaslub, Hukuharibia design yako yote ikaisha. Ukawa wewe sasa ni mgonjwa, kisa na sababu ulitembelewa na rafiki nzi. Tumeelewana? Sasa kama vidudu hivi vinatofautiana kwa kubeba wahi, mimi na wewe tusipobeba wahi tutatofautiana pakubwa. Haya maisha yetu yamekuwa magumu kwa sababu tumekaa mbali na wahi. Na Allah asema fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim. Shikamana na yale ulioletewa wahi. Ukiishi na wahi utaipata barabara sahihi, utakuwa katika njia iliyonyoka. Lakini ukiacha wahi, maneno ya Allah, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakawa hayana kazi kwenye maisha yako, ni maneno tu, la, wewe utaishi maisha sio, kwa sababu barabara ni mbili. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Imma ufuate muongozo wa Allah, huna hofu, huna huzuni. Lakini waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Ukiacha muongozo una maisha ya dhiki. Hii ndiyo farku baina yetu sisi ni na wale wema waliotangulia salafu na saleh. Utakuta walikuwa wakiishi maisha Simple tena ambao ni ya raha kabisa, kwa sababu wao waliishi na wahi, walikubali maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'mini kamathali nahli, mfano wa Muislamu ni mfano wa nyuki, hali ila kizuri, hatoi ila kizuri, na anapotua hapa vunji. Waliishi hivyo kama nyuki, maisha yao yalikuwa mazuri zaidi. Na leo sisi twaishi maisha ambayo si ya nyuki, ya nzi. Ndio utakuta maradhi yote yanatuingia kwa sababu tumemtafuta rafiki ambaye yuko mbali na wahi. Hadithi kwenye Sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tala qawla Allah ta'ala fi Ibrahima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma maneno ya Allah, alisikika akisoma Quran, aya zinamzungumzia Ibrahim katika dua yake akisema, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Lakini pia akaendelea Mtume akasikika akisoma maneno aliyosema Isa alayhi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika usomaji wake alizisoma aya hizi. Ibrahimu alayhi salam asema, e Mola, hakika haya masanamu, hizi ibada za ushirikina zimewapoteza wengi. Yule atakayenifuata mimi basi huyo ni wangu mimi, yuko na mimi, na yule atakayeniasi, wewe Allah ni mwingi wa kusamehe na wewe ni mwingi wa huruma. Hili ni jambo lako, kwa maana sio kama sisi anayekosa tumuona yule wa motoni tu. Hapana, manabii hawakuwa hivyo. Nabii Allah Ibrahimu amwambia Mola wake, yule atakayenifuata, hizi ibada za ushirikina, ushirikina umepoteza wengi, atakayenitii mimi, atakayenifuata mimi, huyo yuko pamoja na mimi, ni mtu wangu. Na yule atakayeniasi, sikwambii mpeleke motoni, fa innaka ghafurur rahim, wewe nakujua ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa huruma. Tumeelewana? Sisi unayemwona mpiga X, si ndio? Fa innaka ghafurur rahim, hii ni kazi yako. Kwa huruma zako waweza kumsamehe, kwa huruma zako unaweza ukamkirimu tauba. Lakini pia akasikika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya ambayo Nabii Allah Isa anamwambia Allah, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hao wanaonikhalifu mimi, hawa ni waja wako, utakuwa unaadhibu viumbe vyako. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mshindi mwenye nguvu, lakini ni mwingi wa hikma. Unajua kwa nini utawafanyia hao, kwa nini wasamehe. Amkabidhi Allah tabaraka wa taala. Sasa hadithi hii iliyopokewa kwenye Sahihi Muslim inaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema soma aya hizi, farafaa yadaihi wa qala allahumma ummati ummati wabaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzisoma aya hizi aliinua mikono akalekeza mbinguni akisema, Mola wangu, umati wangu, umati wangu, kwa maana uhurumie umati wangu kama Ibrahim, kama Isa, na mimi nakuomba moja kwa moja, sio kukuachia wewe, ni ombi naomba kwako, uhurumie umati wangu, uhurumie umati wangu. Wabaka, na akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allahu azza wa jalla ya Jibril, Allahu tabarak wa taala Akamwambia, akamwita Jibril akamwambia, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad, wa rabbuka a'lam, na Allah Mola wako anajua Muhammad ana tatizo gani, lakini ni njia ya kufundisha. Nenda kwa Muhammad, na hali mimi najua linalomliza Muhammad. Fasalhu ma yubkik, umuulize lipi linakufanya ulie. Fa akhbarahu rasul faatahu Jibril alayhi salam, Jibril akaja akashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalahu, akamuuliza. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia bima qal, kwa yale maneno zile aya alizozisema, alafu wa huwa alam, na hali yajua kwamba anajua Allah tabarak wa taala. Faqala Allah, Allah akasema, ya Jibril, e Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad, faqul, mwambie, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, sisi tutakuridhisha kuhusu umma wako wala hutopata ubaya wowote kwa umma wako. Kwa maana unavyotaka tuwafanyie umma wako, sisi tutakufanyia ili uwe radhi, tukuridhishe namna ambavyo tutawarehemu umma wako. Wapenzi waumini, bila shaka kwa maneno haya ya Allah na mtume wake yatosha kubadilisha misimamo yetu ya kuwa ni waja wenye mioyo migumu, kuwa ni wanadamu wenye nyoyo ngumu ambao hatujali wengine. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yualia kwa sababu yangu na wewe, basi ina maana wewe tunastahiki, mimi kila mmoja wetu kulia kwa ajili ya muumini mwenzake, kumsikitikia mwingine, kumhurumia mwingine na kuhisi kwamba hana raha atakapomwona mwenzake hayuko katika hali nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalul muslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahari wal humma. Mfano wa Waislamu katika kuhurumiana na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Mwili kiungo kimoja kikiumwa, mwili mzima utapatwa na homa na utakosa kulala, utakesha, na hali ni jino moja tu linalouma, lakini mwili wote utakosa raha. Ni mengi kama tutaendelea kuyasema yale ambayo yanajenga nafsi zetu. Tunaweza kujengana katika mafundisho ya Quran na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa akiwajenga watu kwa tabaka zao mbalimbali. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akiwaona wamepanda, wako kwenye dhiki. Bi Aisha siku moja afanya hasira, apata wivu, chakula kinatoka sahani nje kwa mke mwingine kuingia nyumbani, na Bi Aisha akaichukua sahani ile akaitupa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mama yenu leo wivu umemzidi mama yenu, ni wivu umempanda mama yenu. Ingekuwa mimi na wewe kama ilivyovunjika sahani na meno yake angevunjika. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno ya kumweka Aisha chini, kisha akafanya uadilifu, akamwambia lazima ulipize sahani, toa sahani yako iregeshe kwa nani? Kwa mwenzako. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Bali imepokewa kwamba siku moja amekuja mmoja katika wake za Mtume, ni Safia. Tunamjua Safia binti Huyai, alikuwa Myahudi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yualia, una nini? Asema, mke mwenzangu amenitusi, ameniambia nenda mwanamke wa Kiyahudi. Ona kama we vitimbi kawaida, we Myahudi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ni Myahudi ambaye babangu mtume, babangu ni mtume, na ami yangu ni mtume, na mume wangu ni mtume. Kwamba mimi ni Myahudi Muislamu, mzee wangu ni Musa, na ami yangu ni nani?
Harun, na mume wangu ni nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo mimi nina mitume mingapi? Wewe unaijidai Mkureshi, mtume wako ni mzazi, una mume tu mtume, lakini babako wala ami yako si Safia. Akaondoka acheka jang'aa, afurahi, Kwisha. Si kila kitu kuwe kuna mapambano, kuna mambo mengine kwa kuyaangalia, kuna mambo mengine kwa kuyarekebisha tu kwa hikma. Nasemekana vile vile siku moja yuaja mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alia, una nini? Wanatoka vitani, umenipandisha ngamia jivivu, halitembei, latembea pole pole. Amwambia, mke wangu, kesho nakupandisha ule ngamia anakimbia kabisa. Kwisha, amemaliza hasira zake. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto, namna alivyokuwa akiishi na watoto, alikuwa akijenga hisia zao. Jabrul khawatir ilikuwa ikipatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasulullah Anas bin Malik atoa habari yasema, ndugu yangu Umair alikuwa na ndege wake akicheza naye, yule ndege akafa, akawa amebaki nyumbani na huzuni. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Umairi amehuzunika, ameshirinki kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribia Umairi chini, akamwambia, ya Umair, madha faala Nughair? Umair, ndege yako amekuwaje leo? Mbona hauna ndege? Umair akapasuka, Anasema amekufa. Kumbe dhiki ilikuwa imempata, lakini kule kuulizwa, wajua msiba, na ndio tukawekewa tazia, mtu anapofiliwa kwenda kumpa pole. Kule kumpa pole mtu unamfariji, unampunguzia dhiki zake. Juha alifiliwa na mkewe, alikuwa kazi yake hamali, ana punda wake abeba mizigo ya watu sokoni. Mkewe akafariki. Baada ya wiki akarudi kazini, yuko smart, beba mizigo yake na punda wake. Baada ya miezi kadhaa punda akafa. Juha mwaka mzima haonekani sokoni. Jamaa wakaulizana, habari hii kubwa, twendeni bwana, huyu Juha vipi? Akufa mke wiki moja tu amekuja sokoni, punda mwaka mzima. Walipokwenda waambia bosi, ni vipi, mbona punda amekuchelewesha? Asema mke, kila mmoja alikuja kunipa pole, kila mtu pole. Basi msiba ule ukafanya nini? Kashirinki. Lakini punda hakuna aliyeniuliza, na ubeba peke yangu, Pasenti haipungui ya msiba wa punda, ndio ukabaki muda mrefu. Tumeelewana? Haya ni mafundisho ya Kiislamu. Mwenzako apata msiba, kampe pole, tayari umeujenga moyo wake. Yale maneno mazuri utakaomwambia, ghafara Allahu liwalidayhi, ahsana azak, maneno mazuri kama hayo, bila shaka baada ya muda siku tatu tu akija mtu amwambia baki Allah, baki Allah, amekuwa yeye sasa ana nguvu hata kutuliza wengine, kwa sababu amejengwa ule moyo wake. Hivi ndivyo mafundisho ya dini yetu inavyotufunza tuwe katika hali hii mzuri ya kuweza kujengana hisia zetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata maneno yake, bali hata wale wanafunzi wake, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja alipokuwa ni amiri atembelea usiku mitaa, akakuta sehemu imewashwa moto, kuna watu wamekaa wamewasha moto. Umar akataka kuwaita, kisha akatulia kutafuta neno gani nitawaambia, manake nikiwaambia ya ahla nar, nimewaingiza motoni. Umar akarudia akamwambia ya ahla dhiya, enyi watu wa mwangaza. Akabadilisha neno, wale wamewasha moto, lakini moto unatoa nini? Mwangaza. Akalitumia lile neno la dhiya, mwangaza, akaliacha neno la moto, kwa sababu aona moto nikitumia nikiwaita watu wa motoni nitakuwa nimewaumiza kidogo, si maneno mazuri. Wewe wamwambia mwanao ya bagara, Na huyu ni mwanao, wewe wamwambia ya bagara, Ng'ombe wewe.
Sasa ikiwa yeye ng'ombe alizaliwa na nani? Manabu Jamus, Si ndio? Takuwa yeye nani sasa? Kesho huyu akija akifanya vitendo vya ung'ombe, kwanza ataanza na wewe, si ndio? Kwa sababu wewe ulimlea na madua hayo, fali hizo, majina hayo mabaya. Kwa hivyo mjenga hisia ya mtu, kule kujenga hisia za watu basi ni sababu moja ya kuwafanya watu wawe katika hali nzuri. Wema waliotangulia walijitahidi na tabia hizi na kukimbia kinyume chake tabia za kulani na tabia za kuvunja moyo watu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia sura Abasa wa Tawalla, lengo lake Allah alikuja kujenga moyo wa nani? Abdullah ibn Ummi Maktum, yule kipofu. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka amfundishe Uislamu. Alipokuja Mtume ana kikao cha dharura, amekaa na wale sanadidi Quraish, ile miji, wale wakubwa wa Kikureishi. Mtume ambao fikira zake aona nikiwaingiza kwenye Uislamu hawa, Maka nzima ishafanya nini? Manake ameshika wale vichwa mahedi wale. Sasa Mtume yuko katika mazungumzo hayo, mara Abdullah ibn Maktum, ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Muhammad, alimni alislam, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ukakunjika, akakasirika kwamba kwa nini anikatiza maneno, si asubiri huyu. Lakini kule kumuonyesha uso wa kukunjika, hili lilimkera yule Ibn Maktum. Sura ikashuka, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Jamani, ikiwa Mtume uso wake unaong'ara ulipokunjika kwa mtu, Allah hakumwachia, alimrekebisha. Uso lako hilo la kutisha ukilikunja wewe una kari gani katika jamii? Hizi nyuso zetu zimekunjika zenyewe kwa dunia, hazikunjwi. Kisha ujitie na mahasira ulikunje. Hebu niambie, utafikiri chapati hata Wewe ndapi wewe? Allah hakukubali Rasulullah akunje uso, usimkunjie. Kisha la ajabu katika Qur'an, huyu anayekunjiwa uso haoni, ni kipofu. Sijui kama umezingatia hiyo. Anayekunjiwa uso haoni, ni kipofu. Kwa hivyo hakuona kwamba mtume amemkunjia uso, lakini Allah madamu ameona kwamba mtume yasma wa yara amekunja uso, amrekebisha, usifanye hivyo. Je, wewe unamkunjia uso anayekuona? Tuko pamoja jamani? Kuna watu bila sababu akiingia nyumbani amekunja uso, akitoka hata akipewa salamu pia anavyojua salamu, utafikiri sijui ni radi, kumbe yeye asali. Kuna nini? Jenga hisia za mwenzako japo kwa tabasamuka fi wajhi akhika sadaka, japo kwa kufungua uso wako ule ukamwonyesha uso wa furaha, tayari umejenga hisia za Muislamu mwenzako. Kumbuka kuna mume mmoja, kama ni wewe shauri yako lakini yuko mume mmoja, yeye ana tabia akiingia nyumbani asema ni uso wa kazi ati sura za kazi, ingia na uso wake amekunja. Siku hiyo na yeye Mungu akamjalia akapata kero la kukunja uso kweli kweli. Kulikuwa na ndugu wawili. Wale ndugu mmoja Allah amemfungulia maisha yake, ana nafasi mzuri ya kimali, lakini ule mwingine maskini sana. Sasa huyu ndugu mwenye mali hana habari na ndugu zake wale wanyonge. Na haya jamani, yako sana haya katika maisha yetu. Watu wengi wanasahau kwamba silatur rahim ni katika baraka ya mali yako, moja katika yenye kulinda mali yako. Sisi twatenga famili zetu, twaweka majibu kali ati lilinde mali yako. Hili jibu alilindi mali hili bana. Tumeelewana?
Haya, alinde watu, ukiingia moto limelinda lini? Wewe umeliweka jibwa kubwa kwenye fakhri ya jumba lako, ili mijibwa hii italinda nyumba yako. Moto atalinda jibwa? Akatafune moto. Tumeelewana? Tuna vitu vya imani vya kutulinda sisi. Moja, silatu rahim, kutambua kizazi chako, wale ndugu zako, watu wako, dhawil qurba, wale watu wako wa karibu, kuanzia wazazi na watakaposonga. Kuna watu leo alhamdulillah kineema, lakini dada zao wanatairika katika maisha, wana maisha magumu, na hata mwenzake akimwambia dada yetu kwa hali mbaya, sasa alikubali kuolewa yeye, kwani ilikuwa afanyeje sasa? Asiolewe afanye nini? Yeye alimwambia chague mume maskini nani? Jahil. Silatu rahim ni katika mambo ambayo yanalinda neema aliyokupa Allah. Silatu rahim inakulinda wewe na shari. Jamani, mwanamke kabla ya kuja Uislamu alitambua katika jambo lenye kumlinda mtu na shari ni silatu rahim. Mwanamke gani huyo jamani? Nani ataniambia? Naona mmechoka, ngoja wachangamshe kidogo. Mwanamke gani kabla ya Uislamu alitambua silatu rahim inamuhifadhi mtu na mashari ya majini? Ona siku hizi watu wa ruqya, biashara imekunjuka sana hii ya zunguo, kwa sababu watu wote hawana tabia nzuri. Sasa majini huingia kulia na kushoto, nyumba zina tabia mbaya. Naam, ni mwanamke gani jamani? Na 500 hapa akiba yangu nitaitoa zawadi. Subhanallah. Khadija bintu Khuwailid, ummul mu'minin, mama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, ummul mu'minina, mama yetu Sayyidatu Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kule gari Hira, akamuona Jibril kwa sura yake, amefungua mbawa zile, haoni kulia kushoto, aona jitu tu. Mtume aliingia nyumbani na uoga akisema, zamiluni zamiluni, nifikie, funikeni, fa inni khashitu ala nafsi, najiogopea mimi, labda nimepagawa, nimepatikana na majini. Maneno ya Khadija alimwambia nini? Kalla ya Muhammad la yukhzika Allahu abada, hapana e Muhammad, wewe Allah hatokutweza, Allah hatokutupa wewe, huwezi kuingia kwenye shari, wewe una Allah. Kwa nini? Sifa ya kwanza, innaka la rajul tasilu rahim, wewe ni mtu unaipenda jamii yako, unaipenda familia yako, unaunga kizazi chako. Madamu una tabia nzuri hii, wewe hupatikani na shari. Haya majumba yetu leo, family ni nani na nani? Mke na watoto basi. Mtu mwingine akija ambia upigi simu bwana, wajijia tu hapa bwana, kwani hapa ni hoteli bwana? Na huyu ni mjombako, amwambia hapa ni hoteli eh? Yani ni mpango, ijaze fomu, utafikiri atafuta visa mtu ndio afike kwako. Sasa mambo haya kweli, ndugu zako hawakanyagi kwako, lakini majini wataja tele nyumbani kwako. Tabia mbaya ni sababu moja ya kufanya wale waovu waende kwenye sehemu mbaya mbaya, na nyumba isiyo na akhlaq hiyo tayari kikao cha majini hapo. Tupeane nasaha. Kuna watu wengine huogopa hata kumpeleka mtu wake nyumbani. Yule bibi atakubali, hata mfanyikazi hayuko atakubali yule eh? Nakumbuka kuna interview moja niliona kwenye Al Jazeera nafikiri, au mtandao Iqra, channel ya Iqra. Bwana mmoja ametoka msikitini pale Dubai, kama wengine waliwahi kuiona miaka 4-5 nyuma. Mimi huhifadhi kwa sababu hivi visa hunisaidia kuwaelewesha nyinyi. Alipotoka msikitini baada ya swala ya dhuhuri, akawa amekaa nje kwenye geti lile la msikiti. Anayekuja akimwona mtu Hali yake dhaifu dhaifu hivi, anampiga bega, anamwambia salamu alaykum. Alaykum salam, naomba leo mimi nikatagadha na wewe, twende lunch pamoja kwako. Jamaa kwanza akamwangalia huyu jamaa huyu wa dunia hii ama mfufuka huyu? Manake dunia hii kuna mambo ya kudandia malanchi, mambo kimpango. Huyu anaambia ati twende lunch tu hivi hivi, angalia hivi, hata kumjibu. Mwingine akafika mwenye huruma akamwambia ngoja apige simu nyumbani. Akipiga mke nyumbani anamwambia wewe una wazimu wewe mume wewe, utanileteaje wageni ghafla hivyo? Mimi sitaki mambo yako. Ashakata simu. Yapo hayapo jamani haya? Na yapo, nayo tupata sisi, si wengine. Sisi hapo. Tumeelewana? Akaenda akaenda mpaka bwana mmoja alipoambiwa tu tafadhali, yalla marhaban, yalla mashaallah, busharak busharak, yalla namshi. Atoka naye mshika mkono, asa twende. Akamwambia gari iko wapi? Asema la, gari gani? Mimi sina gari bwana, atatembea sio mbali. Kuna takupitisha hivi hivi nyumbani hapo tu. Amshereheshea aione nyumba iko karibu. Kikwetu jamaa kwamba ni haha. Ni haha ni haha tu. Takwenda kilomita 2 kuambia ni haha. Tumeelewa? Jamaa yule akamwambia basi ngoja nichukue kitu, hebu twende pale garini kwangu nichukue kitu. Akafika naye mpaka kwenye gari, akamwambia hii funguo ya gari ni yako na hizi dola 1000 ni zako, utaanzia biashara. Mimi nilikuwa namtafuta mtu wa kumpa sadaka yangu ambaye ana imani na wewe, nimeona ni mtu mzuri, sina haja ya riziki. Sasa hebu niambie wale jamaa wale walosema wife bwana kagoma bwana, huyu wife siku hiyo si atakula makonde huyu, amemkosesha zare. Tumeelewana? Sasa silatu rahim ni chombo kikubwa katika vyombo vya kulinda. Ukitaka kujilinda, basi wewe ishi vizuri na dhawil qurba, watu wako wa karibu wajue kama unavyowajua maskini na mafukara. Hawa ni zaidi aula, kwa sababu sadaka ikienda kwa mtu wako ni sadaka na ni silatu rahim. Kuna watu nje wang'ara, watu wasema jamaa smart kweli, yule bwana clean heart, kwa sababu kila saa nne umnunulia sambusa, lakini ana dadake ya maisha anaoishi huwezi kuamini. Ni kweli si kweli jamani? Haya, naam, tubadilike, tuishini Kiislamu, twende na wahi. Wallahi Allah atatulindia mali yetu, atalinda kazi zetu, atalinda afya zetu, tutakuwa katika neema kama tutakuwa tukiwatambua wanyonge. Sasa huyu bwana, kisa changu ni kwamba huyu bwana yule mwenye mali hajui wale ndugu zake maskini. Siku moja mke wa maskini afua nguo ya mumewe, akaipata zile nguo zake zote zimetoboka toboka, zimechanika chanika, si nguo za kuvaliwa tena. Akamwambia mumeo, kwa nini usemi na ndugu yako akakusaidia? Angalia hata nguo hali hii bana. Akamwambia, mwenye macho haambiwi tazama, kwani yeye hanijui mimi maskini? Siwezi mimi. Tahsabuhum aghniya'u mina ta'affuf. Kuna wengine utadhania ni matajiri kwa sababu ya heshima anaojiweka na haya yao. Kimwona amevaa vizuri nini, wasema huyu ana neno, kumbe atapika maji lakini hana tabia ya kuombaomba. Yule mke akasema, sasa mume wangu ataadhirika, nguo ni hizi zimeanza kutoboka toboka. Hapana, nitatafuta hila. Mume ameenda kwa kibarua, alichukua zile nguo akaenda kuanika kwa nyumba ya yule ndugu tajiri. Kabisha, mkewe katoka, asemaje? Naomba nianike nguo zangu, kamba yangu bwana imekatika, ile imechanika chanika, nimekuja kuanika nguo za shemegi yako. Hawezi mkataza, sawa. Kaanika, kenda zake. Watu wanaotumia hikma sio miguu. Mume alipoingia iya vishendo wa gari lake, kwanza aona masuruali na mashati sio yake, jito lichamtoka. Kuna kidume chafuliwa nguo hapo, leo ndio nammaliza huyu. Kaingia nyumbani utafikiri ni bulldozer.
Kunani akiingia mke wake ameshtuka, salamu alaykum, kugani bwana, zile nguo za nani pale? Ambia pole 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 pole, nguo za mwanamume. Tulia mume wangu, kunywa maji kwanza, niambie. Kaambia za ndugu yako mkubwa wako yule fulani, ndio nguo zake zile. Ha? Zile. Kaambia hakuamini, katoka tena, kafika karibu, aziona nguo zimetubuka tubuka, akarudi na machozi, akamwambia mbona alia? Zilikuwaje zile nguo zikafika hapo? Mkewe amefua, hana kamba ya kuanika nguo, ndo amezila. Asema a, si masala ya kamba, alhalimu takfihil ishara, ile ni dalili. Amekuja kunisomesha somo, kuniambia muangalie ndugu yako nguo anazovaa. Jamani, si ya vita. Kuna watu akitaka kukwambia jambo utafikiri ni munkari na nakiri na rungu lake. Pole pole tu, tumia mbinu, itaeleweka tu. Kwa lugha hii nyepesi akaelewa yule mume kwamba subhanallah, astaghfirullah, mimi nimekosea, ndugu yangu mpaka afika nguo zafika hivi. Akalia na akarudi kumshughulikia ndugu yake. Haya ndiyo maisha tunaotakikana tuyajue. Maisha bora ni maisha ya jabrul khawatir, kuzijenga nyoyo. Jamani, kuna aya tatu zimetupa garanti tukifanya mambo hayo moja kwa moja twaingia peponi. Hata swala hujaambiwa swali uingie peponi, lakini hizi aya kwambia fanya mambo haya umeingia peponi. Tunazikumbuka? Naam. Falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba faku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Allah tabarak wa taala asema falaqtahama al-aqaba, kwa nini hukiondoshi kizuizi? Almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi aizungumza lugha ya Kizanzibari, asema kwa nini hukwei mlima ambao ukifika kileleni umeingia wapi? Janna. Kwa nini huondoshi kizuizi? Wama adraka mal aqaba, umekijua ni kizuizi gani hiyo iko? Fakku raqaba, ni mtumwa ukamwacha huri. Ukimwacha mtumwa huri umeshaondosha. Barabarani saa nyingine polisi wanaweka nini? Na roadblock, si ndio? Naweka ile bari, si ndio? Sasa ukiondosha ina maana utafanya nini? Utapita. Sasa Allah akwambia pepo iko mbele yako, ondosha kizuizi uingie peponi. Roadblock ni nini hapa? Faku raqaba, kama una mtumwa mwache huri. Tunaweza kusema leo watumwa hatuna, lakini jamani, naweza kumpata mtu gerezani, labda amefungwa kwa deni la 5,000, labda faini tu ya makosa ya barabarani, faini ya 5,000, yuko wapi? Yuko gerezani, watoto wake wanakula njaa. 5,000, wewe ukaenda ukamtoa pale, faku raqaba. Jamani, Uislamu sio Uislamu ni mpana. Allah amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu nguzo ndio tano, lakini Uislamu wenyewe ni jengo kamili la maisha. Kuna mtu uko hospitali, bili imemlemea, ametoka lakini augua maradhi ya deni, ukaenda ukamfutia bili yake, faku rakaba. Kuna mwanafunzi ameshindwa kuendelea na masomo yake chuo kikuu, leo ukamsababisha aendelee pengine. Wallahi, nilipambana na mwanafunzi mmoja beach boy, lakini akhlaki zake haziko kama beach boy tunavyojua. Ikabidi nimuulize. Mimi na tabia kila mtu kwangu wa karibu, hata wale majanki mimi ni marafiki. Nikamuuliza, mbona kuanzia lini? Asema kuanzia mwaka jana mwezi wa 9. Vipi? Nilikuwa chuo mwaka wangu wa pili, lakini ikabidi hali ngumu, basi ndio hivyo nataraza.
Sasa huyu jamani, akili nzuri, asema nipata B+. Akili hii akiingia kule baharini beach boy, kesho atakuwa muuzaji mkubwa wa madawa kulevya, manake kichwa anacho. Huyu akiingilia biashara ile atafaulisha, manake kichwa kinafanya kazi. Kiasi alivyokuwa na kichwa kizuri, atakapoingia atafanya vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nasuka maadin, asema watu ni kama zile madini, khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islam. Madini ya dhahabu likiwa jiwe ina thamani, na ikiingia kwa sonara inazidi nini? Thamani. Sasa tunazo hali hizi jamani, zipo katika miji yetu hii. Haya ni mambo muhimu na ndiyo kuondosha vizuizi. Kuna yule ana lile, kuna yule ana lile, kuna yule ana lile. Haya ni mambo ambayo leo wengine upande wa pili ndio wanaoyatumia. Wamesimama katika kusomesha watu, wamesimama katika mahospitali. Leo jamani, anayezidiwa na magonjwa hapa katika watu wa chini anakimbilia CMC Moshi, ni hospitali ya kanisa. Na kabla ya kuingia theater kwanza huja jamaa akaomba pale, msalaba mkubwa pale. Lakini mbona watu wanakimbilia kule? Kuna unafuu, atapata matibabu kwa bei ya chini, basi imebidi aende. Je, tungekuwa na yetu? Tuko pamoja jamani? Poleni kama nazigusa roho, lakini walai haya ni mambo yatakikana tuyazungumze. Hii dini ni pana sana. Fakku raqaba au it'amu fi yawmin dhi masghaba, wakati hali ya maisha imekuwa ngumu, yawezekana dhi masghaba ikawa njaa, hakuna chakula, au yawezekana chakula kiko lakini hela hakuna. Wakati huu ukitoa sadaka wewe enda peponi. Kinyume sisi kila mambo yakiwa magumu uzidi kuwa mabakhili, si ndio? Jamaa kwamba uchumi mbaya bwana, kwa hivyo uchumi mbaya, na mimi sitoi. Umeelewana? Lakini nani watakao kwenda peponi? Allah asema alladhina yunfikuna fi sarra wadh-dharra. Sio kutoa wakati wa raha, neema zipo, hata una shida pale toa zaidi, Allah atafungua, kwa sababu ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi kitu bali inazidisha. Yanmu au it'amin fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, kumlisha maskini mwenye njaa, au miskinan dha yatima aliye karibu na wewe. Subhanallah, leo utakuta kuna watu na nafasi, ami, pengine hata ndugu wa kiume, kuna mjomba, kuna nani, alafu mtoto yule ameenda kuwekwa kwenye kituo cha mayatima na watu wake wana nafasi. Jamani, wewe ukiwa una nafasi, Allah akwambia, ukamchukua yatima wa nyumbani ukamweka ukamlea wewe, ushaondosha ile kizuizi cha kuingia peponi, ushaingia janna wewe. Yatima dha maqraba. Leo hakuna yatima asiye na mtu wala mwenye mtu, wote wako kwenye nini? Vituo vya. Lazima tuende na Qur'ani inavyotupeleka. Tukiishi na wahi tutakuwa mfano wa nani jamani? Hii ndio nataka mtoke nayo. Tukiishi na wahi tutakuwa na mfano wa nani? Naam, nyuki. Tukiishi bila wahi tutakuwa mfano wa nani? Nzi. Tumeelewana? Tumeelewana? Lazima ukitaka maisha yako yawe mazuri, ishi na wahi. Fastamsik billadhi uhiya ilaik. Ukishikamana na wahi, basi pale utakuwa katika njia iliyonyoka. Au miskina dha mataraba, au maskini ambao umemlemea umaskini, hawezi tena kujitoa katika umaskini ule, umembwaga chini. Huyu ni mtu ambaye ukimtoa katika shida ile, basi wewe falakta hamal aqaba, tayari utakuwa umeingia katika swali hili la kuambiwa toka kwenye kizuizi. Wapenzi waumini, ukweli ni kwamba Dunia hii ukitaka kuishi maisha salama, basi jiweke katika mambo haya ya kujenga hisia za watu. Hebu muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno gani Abu Bakar as-Siddiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza maswali, akauliza swali la kwanza, man asbaha minkum al-yawma saima, nani ameamka leo akiwa amefunga? Qala Abu Bakar ana. Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema mimi. Qala faman minkum al-yawma, faman tabi'a minkum al-yawma janaza, nani ameenda kuzika shindikiza jeneza? Faqala Abu Bakar ana. Qala faman at'ama minkum al-yawma miskina, nani katika nyinyi leo amemlisha maskini? Faqala Abu Bakar ana, akasema mimi. Akauliza swali lingine, faman aada minkum al-yawma marida, nani leo ameweza kumtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakar ana, akasema mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, mtu ambaye kwake yatakusanyika mambo haya: saumu la kwanza, pili kashindikiza jeneza la pili, la tatu kamlisha maskini, la nne kamzuru mgonjwa. Haya mambo manne yakipatikana, basi mtu yule hakuna cha kumzuia kuingia wapi? Janna. Jamani, hapa ibada direct ya Allah ilikuwa ni ngapi? Moja tu, ni nini? Saum. Lakini tatu ni muamala na watu. Sijui mmenielewa kwenye hii hadithi. Ibada ambayo yafanywa moja kwa moja Allah ni moja tu, man asbaha minkum saima, nani ameamka akiwa amefanya nini? Amefunga. Hii moja ya kufunga, lakini zilofuatia tatu ni ibada za kujenga hisia za wengine. Ya kwanza, mtu amefuliwa, amekufa, ukafuata jeneza yake, tayari umempa moyo yule aliyofuliwa kusikia raha kwamba wewe umemshindikiza ndugu yake, au sio? Au sio? Au atakasirika ukaenda kusaidia kuzika, tafurahi. Lakini la pili, mgonjwa umemtembelea, umeujenga moyo. La tatu, chakula umemlisha mwenye njaa, umejenga moyo. Mambo matatu haya kwa moja tu la ibada ya kumfanyia Allah peke yake ambayo ni saum, utakuta kwamba kuna dharura kubwa sana ya sisi kujenga hisia za wengine. Ni lazima kila mmoja wetu ajiulize kwamba ibada hii ipatikane katika maisha yake, kwa sababu kupatikana kwa ibada hii ni sababu ya kuyafanya maisha ya waumini yawe ni maisha ya upendo, maisha ya huruma, maisha ambayo yataweza kuwafanya waishi wakiwa kama walivyoambiwa, wakunu ibadallahi ikhwana, muishi mkiwa waja wa Allah mulio ndugu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wasema la yufta wa Malik fil Madina. Imam Malik akiwa mjini wafai mtu mwingine kutoa fatwa, na Sheikh Dr. Salim amefika, ndio nimekauka.